Mawenge, inakuwaje?
Yeah. Bwana fresh kabisa.
Shwari?
Bomba bomba to the maximum.
You good?
Niko good good.
How is the Friday today, mzee?
Friday iko poa as we furahi. Furahi day.
Eh.
Yeah.
Bana, umekuwa kwenye trending baina yako wewe na Nikki Mbishi wiki yote nzima hii.
Ndio.
Kwanza hii unaitafsiri vipi kama P Mawenge, P Positive?
Kwanza naitafsiri kama sehemu ya kuchangamsha mchezo. Mchezo umechangamka, ulikuwa umepoa, na ndo kitu ambacho tunapenda hiki, kwa sababu mwisho wa siku ni kwa watu wanataka kujua nini na nini vinaweza vikanogesha game kwenye hip hop. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wanatakiwa wajue pia hizi battles zinaongeza utamu kwenye rap game, kwenye hip hop. Kwa hiyo mwisho wa siku sio kitu kibaya, ni kitu kizuri kabisa kufanyika.
Okay, mko serious na hii issue au ni kiki tu?
Mimi niko serious, sijajua mwenzangu, kwa sababu mimi nilijibu diss ambayo nilikuwa nimechanwa, so sijaelewa yeye labda alifanya for love, for fun nini, lakini mimi nililetewa as in a way of nimechanwa, ndio maana nikaamua ku respond back.
Kwa hiyo wewe hukupenda alivyokuambia kwamba umeenda kupiga picha na Cassper Nyovest na sio kuomba collab?
Bora angenipigia simu kwamba oya mwanangu, mbona hujaomba collab na muombaji picha na nini nini, ingekuwa fresh. Lakini kwenda kuiweka kwenye public, manake ni kuwa unataka kunidhalilisha sasa, kwa nilichokifanya sikutumia akili. So sikupenda hicho ambacho kimekuwa addressed kwangu.
Sawa. Kwa hiyo ulitaka labda Nikki Mbishi atumie kauli gani ili muende sawa? Mimi kaa haina shida. Ulitaka Nikki Mbishi akwambie kauli gani ili muende sawa?
Kuna ile oya Mawenge mezingua, unaenda South Africa baadaye muombe Cassper collab, mwanangu unapiga naye mapicha mieyusho hiyo. Tunacheka, tunafanyaje kazi. Hivyo ndo vitu ambavyo we used to do wakati tuko Tamaduni Music. Si ushaelewa? Kwa hiyo ingekuwa poa zaidi kuliko useme ukai address kwenye lines ambazo zinasikilizwa na dunia nzima ya watu bilioni 7. Watu wanaweza kuipokea kwa masikio tofauti. Wengine wanasema jamaa amezingua, wengine wanasema ingekuwa tu poa lakini sio kitu kibaya. Kwa hiyo mimi sikutaka nitengenezewe mjadala duniani kwa swala ambalo ni private, binafsi. Mimi ndo niliamua kufanya hivyo. Si ushaelewa? Kwa hiyo sasa ile ikasema siwezi kuichukua kama ilivyo kwa sababu baadhi ya watu wangu wanaweza wakaona nimefanyiwa unyonge afu nimekausha.
Na wewe ukitaka unyonge.
Unyonge siutaki, unyonge dhambi, unajua? Kwa hiyo upendo, huruma, lakini unyonge kiasi ama upole kiasi. Hata vitabu vya dini vinasema. Yaani ile neno kiasi manake usipitilize mpaka watu wakakuchukulia wewe ndo kibonde wao.
Okay, hatujaona mitafaruku kama hivi au battle kama hizi na beef kama hizi kwenye game ya Bongo Flava na hip hop kwa muda mrefu. Huwa zipo ila hawazi expose. Ila nyinyi mme expose hili swala. Matarajio yako ni nini?
Sio tu zipo hawazi expose. Inaweza zikawa zipo na wanazi expose, lakini pengine watu hawaoni ukubwa wake ama uzito wake. Ili kidogo limekuwa kubwa. Unajua hamna rapper ambaye alikuwa na uthubutu wa kuweza kujibishana na mtu kama Nikki. Si ushaelewa? Kwa hiyo hiyo ndo imefanya kitu kimekuwa cha ajabu zaidi, kwa sababu cha kwanza watashangaa imekuwaje huyu ameweza kumchallenge mtu kama Nikki, alafu kwa nini amefanikiwa wakati wengine wanaona haiwezekani. Si ushaelewa? Kwa hiyo hiyo ndo imefanya kitu kime blow up kwa ukubwa huo.
Sawa, tukiamua tuifanye hii beef labda tuitoe nje ya muziki.
Ndio.
Umeona bado tuwe kwenye mpambano bwana wa Nikki Mbishi na Nikki Zoa na pande ulingoni wa Bwage. Ili tutengeneze pesa. Uko tayari?
Yeah, vizuri, na nafikiri watu wameshaanza kusogea kwa jambo hilo. Harufu fulani imeisikia, so ikiconfirm itakuwa vizuri zaidi zaidi zaidi, kwa sababu mwisho wa siku we are doing all this kwa sababu tunahitaji maslahi vile vile.
Kwa hiyo uko tayari kubwaga na Nikki kivyovyote vile?
Vizuri tu. Nanyoosha mtu.
Raundi ngapi?
Futi 6 ujue zile. Hata zikienda 5, 5 zinatosha.
Tuko ulingoni raundi ngapi? Acha msiara.
5 zinatosha.
Na inasemekana Nikki pia amechangia la grupu la wasanii kulefti, sijui mna grupu la WhatsApp. Wasanii wengi wamelefti kwa sababu yake. It's true.
Sikumbuki Nikki wakati ana left tatizo lilikuwa ni nini, lakini sidhani kama amechangia watu wengine ku left, isipokuwa ambacho pia sikupenda ni baada ya wasanii kuiongelea vizuri ama kuiongelea kwa kuisifia ngoma yangu, alafu yeye anachukua screenshot na kuziposti Instagram. Sio kitu kizuri kiukweli kabisa. Kwa mtu kama yeye sikutegemea angeweza kufanya jambo kama hilo, kwa sababu mwisho wa siku wale wanachofanya ni kusifia kama mashabiki, wamesimama upande wa kishabiki. So usione kuwa wanakukandamiza wewe. Pengine wewe pia ukifanya jambo lako na likawa kubwa, wanaweza pia kulifanya hivyo na mimi nikahisi nasononeshwa. Ushaelewa?
So na mimi pia nikazichukue ni post, ya sio kitu kizuri.
Sawa, Nikki anasema bwana, ili sasa hivi niwe na mwanangu tena P Mawenge tu ushikaji uendelee. Kwa hichi chonifanya kunivua nguo kwenye ngoma yake ya futi 6, aniombe msamaha ili tuende sawa. Uko tayari kuomba msamaha Nikki Zohan ili muende sawa?
Hamna bwana, sio rahisi.
Kwa nini? Kwa nini hutaki kuomba msamaha bwana?
Kwa sababu sio jambo la kushambuliwa, ni jambo la kujibiwa. Yaani ulianza kufanya jambo afu mtu akatoa majibu, si ushaelewa? Ila ingekuwa kweli mimi ndo nimeanza tu from nowhere, ningemwambia tu mwanangu yaishe, tuendelee na maisha mengine. Kwa hiyo hii ilipokaa ni sehemu ambayo sio mmoja aende aka apologize kwa mwenzi, kwa sababu vyote vishafanyika. Akisema apologize kwa kunikashifu, lakini mimi tayari nimeshafanya. Na mimi nikisema ni apologize, yeye ameshafanya. Kwa hiyo ni mtu labda atokee aseme wewe wanangu, hapa tulipofikia bwana, basi tuendelee na mambo mengine.
Kwa hiyo hutaki kuomba msamaha na yeye hata akiomba msamaha bado haieleweki.
Sidhani kama ataomba msamaha, hawezi kuomba kwa sababu hata yeye pia hawezi kuchukulia kuwa akiomba msamaha ndo inakuwa imepoteza jambo lote, wakati mimi tayari nimeshafanya kitu. Si ushaelewa? Hamna hiyo nani. Yaani mchongo unakuwa hauko sawa.
So vipi kama ikienda kwenye mambo yenu binafsi? Maana huu ni muziki. Vipi kitakuwa kama inaenda kwenye mambo yenu binafsi?
Inaweza kutokea hivyo, lakini mimi binafsi sitaki kuiruhusu. So nikiona imeenda hivyo, nitawahi kujitoa kwenye ile eneo, kwa sababu nitahisi tunaenda kukwaza watu wengine tofauti na ambao tunahusika na ili jambo letu.
Anyway, tumalizie drop some bars kama dakika moja tu kuhusiana na diss track ya futi 6.
Okay. Yeah. Mawenge, Bomb Bronx in the building, yo. Kunishinda mimi ni zaidi ya kudundwa na gay. Niache mziki nikaigize kaka Numba na Ray. Kwanza kwa ngoma gani uliomdiski Mbunga na Nay? Labda hiyo ngoma maproducer wa Wedunga na Dre. Yo, Mawenge hapa vibwana. Futi 6 on YouTube right now. P Mawenge Instagram. Hala.